Habari inatokea mkoani Arusha. Jina langu ni Irene Morgan. Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amesema serikali imekwisha kubadili kanuni za usafirishaji kwa njia ya reli, hatua ambayo inafungua milango kwa sekta binafsi ndani na nje ya nchi kwa ajili ya uwekezaji. Ameeleza hayo jijini Arusha katika mkutano wa tathmini ya kiutendaji kazi wa mashirika na taasisi zilizopo chini ya Wizara ya Uchukuzi nchini Tanzania. Amesema matamanio ya serikali ni kuona reli ya kisasa iliyojengwa kwa ajili ya treni ya umeme inakuwa na huduma za treni muda wote, hali itakayokidhi makusudio ya ujengaji wake. Amesema kwa sasa Mtanzania aliyekuwa akitumia saa 10 hadi 12 kusafiri kwenda Dodoma akitokea Dar es Salaam, kwa sasa anaweza kwenda kufanya kazi na kurejea bila kikwazo chochote, hivyo ni fursa ya kujivunia mradi huo.
Tuna SGR amefanya kazi na kazi mzuri inaendelea. Tumeanza usafiri wa Dar es Salaam mpaka Dodoma sasa, ambapo zamani watu wakitumia karibuni masaa 9 kwa ajili ya mabasi, sasa hivi wanatumia masaa 3. Na kuanzia wiki inayokuja tutakuwa na trip 6 za kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Maana yake nini? Naweza kutoka asubuhi Dar es Salaam saa 12, ikifika saa 8 ukarudi kwenda Dodoma, ukifika saa 8 ukatoka Dodoma kuja Dar es Salaam. Haya ni maendeleo makubwa. Kwa vile ukikutana wadau mbalimbali watakueleza shida gani ama changamoto gani inakutana nazo kwenye sekta ili kutatua. Kwa vile madhumuni makubwa hasa ni kuzungumza changamoto na maendeleo ya sekta ya uchukuzi. Tukizungumzia sekta ya uchukuzi tunaangalia wizara zote, Wizara ya Ujenzi, Wizara ya Uchukuzi pamoja na ofisi ya TAMISEMI. Kote huko wanasimamia mambo ya barabara, mambo ya mameli na mambo mengine. Then tunaangalia changamoto gani ambazo zipo na jinsi gani tunaweza kuzitatua. Hiyo ndio madhumuni makubwa ya mkutano wetu huu wa leo. Katika mwaka huu mambo mawili makubwa kwenye sera tumetengeneza, sheria tumebadilisha. La kwanza tumeenda kubadilisha sheria yetu namba 17, sheria namba 10 ya mwaka 2017 kuhusu sekta binafsi kwenda kuendesha reli. Tunataka Watanzania pamoja na wawekezaji wote kutoka nje wenye uwezo waweze kuleta rolling stocks, rolling stock maana yake mabehewa pamoja na vichwa, ili waweze kutuwape fursa waweze kutumia njia kwa malipo maalum, excess fee. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa vile kanuni zimebadilishwa, kanuni iko tayari, hatua itakayofuata ni kuwatangazia wadau hao waweze kuleta maombi yao, tuwafanye mchakato ili tuweze kuwapa hizo fursa. Tunafanya hivyo kwa nini? Kwa sababu tusipofanya, tunataka reli hile ya SGR na MGR itumike kikamilifu. Hatutaki kuona kwa siku inapita treni moja, baada ya masaa 10 treni moja. Hapana, tunataka tunaona kila baada ya nusu saa au kila baada ya saa kuna treni, hasa treni ya mizigo ambayo yenyewe ndiyo inazalisha sana fedha kwa ajili ya uendeshaji wa treni. Kuhusu Tazara, kama mnavyojua nilivyosema kwamba Tazara ni reli ambayo ni ya kihistoria baina ya nchi yetu na nchi ya Zambia na imejengwa mwaka 1975. Wakati inadisainiwa reli hiyo ilikuwa na uwezo wa kubeba tani milioni 5.5, lakini haijawahi kufikia, na kila siku zikienda uendeshaji wa Tazara unashuka siku baada ya siku. Serikali kwa kulijua hilo na kwa kushirikiana na serikali ya Zambia ambayo naye ni mdau mkubwa ama shareholder mkubwa kama ilivyo Tanzania, tukakaa pamoja tukaamua tushirikiane na serikali ya China ili sasa itafutwe kampuni ya Kichina ambayo itaweza kuwekeza kwenye Tazara. Kampuni hiyo imeshapatikana na tarehe 5 mwezi wa Septemba tulikuwa iko China na tulisaini MOU kati ya serikali ya Zambia na serikali ya Tanzania pamoja na kampuni hiyo ambayo sio siri, ni kampuni ya CCECC ambayo yenyewe ilichaguliwa na serikali ya China. Sio sisi tulichagua, ni serikali ya China. Kwa vile sasa hatua tulionayo ni mazungumzo ya ndani kuzungumzia jinsi utaratibu wa ukodishaji, gharama ya ukodishaji, muda wa ukodishaji na mambo mengine yote yanayofuata kwenye mambo ya concession fee ama concession au ukodishaji. Kwa vile ndio hatua tuliopo, na sisi kama serikali tunatamani itapofika mwaka huu ikiwezekana hili jambo liwe limekamilika. Kwa nini tunaenda kufufua Tazara? Kwa sababu Tazara ni muhimu sana kwa bandari ya Dar es Salaam. Kama tutaweza kufufua Tazara, mzigo wetu au mzigo mwingi unaotoka Zambia, unaotoka DRC Utapita Tazara, utakwenda kwenye bandari ya Dar es Salaam.
Naye mbunge wa Arusha mjini Mheshimiwa Mrisho Gambo alikuwa na haya ya kusema.
Kwa hiyo sekta ya uchukuzi ni sekta muhimu sana kwenye kusukuma masuala ya utalii. Tumeona kazi ambayo imeshafanyika kwenye uwanja wetu wa ndege wa Arusha. Sasa hivi tulikuwa tuna changamoto ya majengo ya abiria yameshajengwa tayari na yameanza kutumika. Tulikuwa tuna changamoto pia ya uwanja wenyewe ulikuwa huwezi kupokea ndege kubwa, wameshaongeza tayari mita 400 kwa maana upande wa mbele 200 na nyumba 200 ili ndege kubwa pia kama Bombardier ziweze kushuka. Lakini sasa hivi tumebakiwa na changamoto kubwa ambayo ipo kwenye hatua za mwisho kukamilishwa, changamoto ya kuhakikisha kunakuwa na taa ili masaa yote 24 ndege ziweze kutua katika uwanja wetu wa Arusha. Na ametuhakikishia Mheshimiwa Waziri kwamba wizara yake iko makini, ipo kwenye hatua za mwisho ili kuweza kukamilisha. Lakini kubwa zaidi tunaiomba pia Wizara ya Uchukuzi pamoja na Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba kwenye mkakati wa kujenga reli tusisahau pia na reli ya kutoka Dar es Salaam kuja mpaka Arusha, kwa sababu nchi nzima inahitaji kuunganishwa na mkoa wa Dar es Salaam ambako ndo kuna fursa nyingi, lakini pia ndio jiji la biashara. Kwa hiyo kwa ujumla wake mimi kwangu ni pongezi tu, na mkutano huu ukifanyikia Arusha, sisi wananchi wa jimbo la Arusha kwetu ni fursa kubwa, inatusaidia pia kuendelea kuchochea kiuchumi. Mwaka jana
Mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu Mheshimiwa Suleiman Kakoso amesema.
Na shirika la ndege si rahisi kupata faida kwa kipindi kifupi. Ni connection ya kiuchumi ambayo inasaidia sana hasa kwenye sekta ya utalii. Kwa hiyo eneo hili serikali imefanya kazi nzuri na tumepata alama ambayo sisi kama Watanzania lazima tujivunie. Huwezi ukawa na nchi ambayo haina shirika lake la ndege. Lakini tumeshuhudia mabadiliko makubwa ya mageuzi ya ujenzi wa reli. Tunajenga reli ya kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma, Dodoma kwenda Tabora, Tabora kwenda Mwanza. Lakini kuna tawi la reli linalojengwa kutoka Tabora kwenda Kigoma, Kigoma kwenda Msongati, Msongati kwenda Burundi, Burundi hadi
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.